Kutoka kaunti 047 tunakwenda kaunti 033 huko ni Narok, ambapo kamishna wa kaunti ya Narok Samwel Kimiti anatarajiwa kuongoza mkutano wa kutafuta amani kati ya koo mbili zinazozozana katika eneo la Kilgoris. Mkutano huo unawaleta pamoja viongozi wa koo hizo unaotarajiwa kufanyika mjini Kilgoris kabla ya maofisa hao kuzuru maeneo kulikozuka vita vya mishale ambapo vilisababisha watu 30 kujeruhiwa. Mwandishi wetu Hassan Mugambi yuko Kilgoris.
Nam, shukran sana Babu. Tuko katika eneo la Kilgoris kama ulivyosema, nje tu ya ofisi ya naibu kamishna wa kaunti hii Hassan Nur, ambaye ameweza kumlaki tu mkubwa wake ambaye ni Samwel Kimiti, ambaye amefika wakati sio muda mrefu kutoka sasa. Na sasa tunatarajia kwamba mkutano huo wa kutafuta mwafaka kati ya koo hizo mbili za Uasin Gishu na Siria ambazo zimekuwa zikizozana kwa sababu ya mipaka itakuwa inafanyika. Mkutano huo utawaleta pamoja baadhi ya wale viongozi kutoka koo hizo mbili na vilevile kabisa maafisa wa usalama na katika kaunti na vilevile kabisa usimamizi wa utawala katika kaunti ukiongozwa naye Kimiti ambaye amefika katika eneo hili. Mkutano ambao unatarajiwa kwamba utakuwa ni mwenye kutafuta mwafaka tu katika eneo hili ambalo tumeona kwamba kumekuwa na mzozo wa hapa na pale na kwa sababu ya mpaka katika eneo la Nkararo na vilevile kabisa No Sign, ambapo kumekuwa na hali ya mshike mshike katika siku chache zilizopita kupelekea zaidi ya watu 30 kujeruhiwa kwa mishale ambayo ilikuwa inafyatuliwa katika maeneo hayo. Tutakuwa tunazuru katika maeneo hayo ili tujue tu ni nini haswa kinachoendelea, manake katika kile ambacho tayari tumesikia kufikia sasa ni kwamba ni mpaka ambao unazozaniwa na koo hizo mbili, mpaka ambao uliratibiwa miaka ya hapo nyuma, na kwa sababu moja au nyingine watu wakawa ni wenye kununua kutoka kwa koo nyingine, na vilevile kabisa maswala kama vile kuoana kati ya koo hizi mbili ikapelekea kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatoka katika ukoo wa Uasin Gishu ambao wako na ardhi katika ukoo maeneo ambayo ukoo wa Siria unafaa kuwa ni wenye kuwa na ardhi yenyewe. Kwa hiyo yote haya yanatarajiwa kuwa ni yenye kusuluhishwa hii leo katika mkutano huo ambao unafanyika katika mjini Kilgoris, ambapo wale wazee ambao wanatoka katika koo hizi mbili watakuwa na wenye kurudi manyumbani kwao na kuhamasisha baadhi ya vijana ambao wako katika maeneo hayo kukoma kukabiliana kimishale kama vile tulivyoona baadhi yao wakiwa wana na uchungu mwingi katika hospitali mbalimbali ambapo walienda kuwa ni wenye kutibiwa, kupokea matibabu mbalimbali. Na tutakuwa tunazungumza baadhi ya majeruhi, watueleze pia vile vile kabisa ni kwa nini wanaona kwamba suluhu itapatikana kwa ncha ya mshale na sio katika mazungumzo kama ambayo yanatarajiwa kufanyika hii leo. Kwa hiyo ni siku ambayo inatarajiwa kuwa ni yenye kutafuta amani katika eneo hilo ambalo hadi kufikia hapo jana kulikuwa na baadhi ya makabiliano ambapo tunaambiwa pia vile vile kabisa watu wawili wakiwemo mwendeshaji mmoja wa pikipiki aliweza kujeruhiwa katika eneo hilo. Babu.